Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa unasikiliza matangazo yetu. Baada ya matangazo ya asubuhi ya saa 12, hii hapa ni majira ya saa 6 Afrika ya Kati, ikiwa ni saa 7 Afrika Mashariki. Tuhuma nzito za Kagame dhidi ya Yoweri Museveni. Ndio ile wanasemaga kwamba ni bora kumfadhili mbuzi sababu utamnywa mchuzi, lakini mwanadamu ana mauzi. Leo Paul Kagame anamshutumu Yoweri Museveni, ndio maana yake ile kwamba akisema kwamba M23 ilianzia Uganda, ilitoka Uganda ndio ikaenda kuanzisha mashambulizi Kongo, ina maana anasema kwamba M23 mwenye yuko nyuma yake ni nani? Ni Museveni. Hii ni version nyingine yenye watu wengi walikuwa hawajawekea maanani. Baraka1 TV. Big up sana kwa simu ya Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Papi Afrika Kusini, Jacques Bahati kutoka Columbia, Missouri nchini Marekani. Big up sana kwa Wamarekani wote weusi ambao wako wanaangalia Baraka1 TV, Black Americans, big up, big up kwenu. All peoples from Africa ambao wako naishi nchini United States, big up for you. Yani wote, so kwamba kama ni Mtanzania, sijui ni Mganda, ni Mnyarwanda, ni nani, wote nawapa big up sana, maana wote mko mnaiwatch Baraka1 TV. Kuna mpuzi mmoja Mnyarwanda mmoja hivi ambaye yuko analeta habari za uongo uongo kutaka kuwadanganya watu kuhusiana na vita ambayo iko inaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jamani, acheni kuwalongofya watu. Kama mambo yanakwenda kombo, tunasema mambo yanakwenda kombo. Kama mambo yako straight, tunasema vitu viko straight. Ushaelewa? Kwa hiyo tusiwe tunadanganya watu tu kwa sababu ya kudanganya. Mtu unaamka tu unaanza kudanganya watu, hapana. Nguvu ambayo FARDC wako nayo hivi ni hatari. Uosha mpaka Paul Kagame anaanza kubadilisha diskuru na bado atabadili diskuru sana. Ushaelewa? Mpaka anakuambia kwamba M23 ilianzia Uganda. Kwanza alikiri kwamba M23 ndiyo kuna walipigwa wengi wakaenda Uganda mu 2012 na wengine wachache wakaja huku Rwanda, lakini wenye walienda kuanzisha vita walitokea Uganda. Hiyo ndo tutaigusia hapa sasa hivi. Yeah. Lakini pia nafikiri simejua kwamba Sake iko mikono ya FARDC. Yeah, Hiyo tutagusia majira ya saa 9 kule. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Kwa hiyo ndugu zangu, tujikaze sana tuhamasishane juu ya hii operation. Sawa? Nataka ni wagusie watu ambao wako wananiuliza kwamba sasa tutafanya aje juu tuweze ku participer mu hii contribution. No, nimero za Baraka1 TV zile zenye ziko hapo. Huko unaziona hizo hapo. Wala tusindike hata commentaire aseme oh nitakupata hii. Hapana, utanipata hii, si nimero zile pale. Nimero zile pale. Okay, kama utanipata nimero zile pale. Chukua nimero hizo hapo kisha uziitie kwa simu yako, utapiga, utapokelewa na utapewa maelekezo nini kifanyike ili tuweze kuparticiper mu hii operation. Hii operation ni ya kila Kongole. Unaona, hii operation ni ya kila Kongole. Kitu ambacho niko na kifurahisha nacho ni kwamba sio wa Kongole tu, mpaka Warundi. Warundi wako na shauku ya kuparticiper mu hii operation ya Saidia Mzalendo. Watanzania, unaona bwana, Watanzania, Waganda. Sasa wewe Mkongomani utashindwaje kuparticiper? Unaona bwana, mpaka Waganda, Watanzania wote ndugu zetu wale wana shauku ya kuweza kuparticipate kwenye hii operation Saidia Mzalendo. Nia yetu sisi ni njema, ni kununua chakula, vyakula tu, tununue vyakula, mahitaji mengine muhimu ya kibinadamu kama sabuni, vitu gani, twende tuwatembelee nani, Wazalendo. Ili ndio objective yetu principal. Haikuwa sema wewe tutanunua bunduki, silaha, nini, risasi. Ni chakula tu, bunga na mambo mengine tuwapelekee. Unaona? Kwa hiyo tumia hizo nimero hapo ili twende kutembelea wazalendo. Wala usiniulize nitakupata nifanye nimero hizo hapo ndugu zangu. Tozaka kana operation oyo tobenga ngo operation Saidia Mzalendo.
Opération oyo toluka nde ba moyen. Soki oza na moyen kaka moyen eloko tu oyo omoni ke oyo ekosauve kaka. Numero ya media na biso, numero wana ozomona ngo. Sikoyo apele biso, komela biso message, tokorépondre yo et puis tokopesa yo ba objectif na biso kaka eza nde kopesa bazalendo, kopesa bango eloko moke oyo bino kaka bokocontribue. Il faut tokende kopesa bango madeso. Donc ni hivyo tosala contribution ya 1-1 po topesa bandeko na biso esengo, bango bayokake bandeko na bango baza na pasi na motema po baosala ba contribution po bapesa bango biloko ya kolia. Donc kaka biloko ya kolia, biloko ya kolia. So, soki oza na saki moko ya fufu, tout ça madeso, yo komelanga message et puis toko donc on va se communiquer quoi. Ouais. Yani ni hivyo, ndio hivyo ambavyo tuko tunafanya. Inabidi wote tuweze kushirikiana kwa pamoja, tufanye chini juu juu, tuweze kuwapelekea ndugu zetu wazalendo chakula pamoja na mahitaji muhimu. So hii ni Baraka1 TV. Asante na karibu kwa wote tena duniani kote ambako mko mnatusikiliza. Nafurahi sana kuona kwamba B1 TV sasa hivi tuko na K30 na tuko tunazidi kusonga mbele. Yote ni nguvu zenu ambazo mko mnatupa mpaka tunafika kwa hii hatua. Mvua kama inaanza kunyesha, lakini tutaendelea tu. So mvua huku kwetu inaanza kunyesha, na kama unavyojua mvua haikuwagi inatuzuia sisi tusisonge mbele. Kwa hiyo lazima tunasonga mbele. Sasa nilitaka kwanza kabla sijaanza kushuka mimi kutiririka, nikuache kwanza usikilize hii speech ya Paul Kagame wakati huko anazungumza. Alizungumza mambo mengi kwenye press conference yake ambayo alifanya hapa majuzi juzi tu, lakini kuna mambo mengine ambayo watu walikuwa hawawekee maanani. Sasa mimi nikawekea maanani sana hili swala, nikasema nije nalo ili tulisikilize kisha tulichambue kwa pamoja.
Paul Kagame a tenté jeudi de se dédouaner des accusations de déstabilisation de l'Est de la RDC qui pèsent sur lui. Le président rwandais signe et persiste, la rébellion du M23 est un problème purement congolais et il revient aux autorités de la RDC d'en prendre l'entière responsabilité.
If DRC government
Et si le gouvernement de la RDC n'est pas encouragé à prendre ses propres responsabilités à l'égard de son peuple et de son pays, et que tout le monde se joint à lui pour rejeter la responsabilité de ses problèmes sur les autres, comment voulez-vous que le Congo s'attaque à ces problèmes qui nous affectent tous?
is not encouraged to take its own responsibility for its people and its country, and everybody joins them to blame others for their problem, how do you expect Congo to actually address these problems that affect all of us?
Sauf qu'un énième rapport des experts onusiens révèle qu'entre 3000 et 4000 soldats rwandais sont répartis dans les territoires de l'Est de la RDC et soutiennent l'avancée du M23.
These leaders of M23 and the majority of their fighters
Ces dirigeants du M23
came from Uganda, where they had been as refugees
et la majorité de leurs combattants sont venus d'Ouganda, où ils s'étaient réfugiés. Ils se sont enfuis après avoir résolu le problème en 2012 et 2013, lorsque ces personnes s'étaient déplacées en Ouganda et que d'autres sont arrivés ici.
who ran away from or as a result of solving the problem of 2012, 2013, when these people moved to Uganda and others came here.
À en croire le président rwandais, son pays est à tort impliqué dans un conflit qui tire ses origines en Ouganda.
The fighting was started by the main group that was in and from Uganda.
Les combats ont été lancés par le principal groupe qui se trouvait en Ouganda. Alors, comment cela est-il devenu un problème rwandais?
So how did it become Rwanda's problem?
Franchement, quelle est la base?
Honestly,
Et pendant combien de temps allons-nous expliquer cela? Jusqu'à quel point?
what is the basis? And for how long do we explain this?
Pendant ce temps d'intenses combats se poursuivent à l'ouest de Goma, les forces congolaises tentent de reprendre le contrôle du territoire de Masisi tombé entre les mains du M23 épaulé par l'armée rwandaise.
Up to what point?
Ya, asante sana, asante sana. Nafikiri mmesikiliza. Je, hivi kwa wale ambao wanajua kabisa historia ya M23 wanaweza kukubaliana na Paul Kagame kwamba M23 ambayo iko naleta fujo DRC ni ile yenye ilitoka Uganda? Kwa sababu tunajua kweli M23 ilipigwa na Mamadou Ndala na General Bauma, Lucien Bahuma nafikiri, wakajigawanya mara mbili. Wamoja wakakimbilia Uganda, wengine wakakimbilia wapi? Rwanda. Ushaelewa? Baadaye kukaenda tena ba manegociation. Joseph Kabila akatuma watu kwenda kunegosia na adui ushampiga. Ushaelewa? M23 ashapigwa, ashakimbia. Tunabakia vide bila nani adui. Kisha tena serikali inatuma tena watu wanaenda Uganda, wanaenda Rwanda kwenda tena kunegosia na mtu mwenye bashapiga. Ndio sababu naambiwa kwamba nchi hii Kabila ndiye amesababisha nchi hii kufika mwi hatua. Me huku unakuta kwa bajene ba PPRD mpaka sasa hivi bado tu wanatamani Kabila arudi madaraka. Bado kuna watu tu wanatamani mpaka leo hii Kabila arudi kwa madaraka. Kuna watu mpaka sasa wanatamani FCC irudi kwenye madaraka. Kweli? Ah, jamani. Kweli na hivi vyote ambavyo wamevifanya kweli. Sasa baada ya M23 kuweza kusambaratishwa, ikabidi Kabila atume watu wake waende waongee na M23. Kama waliongea nini hatujui. Akoro zao nini hatukuzijua hata. Kama ilikuwa ni Gilbert Kankonde, si bosi, si wazi bosi, kumbuki vizuri kama ni Gilbert Kankonde ndo alienda kule ancien ministre wa nani, ministre wa affaires étrangères nafikiri. Yeah, kama sikosei. Na ministre wa affaires intérieures, ministre yani wa intérieur. Yeah. Pamoja na ministre wa defense. Wote kwa ile wakati ya Joseph Kabila. Wakafanya makoro hapo, après pale kusikia tena huu M23 inaanza. Sasa Paul Kagame yeye anasema hapana, hii M23 yenye iko inatia fujo kule Kongo. Watu wanasema so oh, Rwanda ndio iko inasaidia M23. Hapana, M23 ilianzia Uganda. Hii M23 yenye iko inatia fujo kule ni ya Uganda ndio kulitokea. Kwa maana hiyo ni Yoweri Museveni ndio mwenye iko na support hii M23, sio mie kisi biko nasema. Kagame anamchongea miombake. Kagame anamchongea miombake. Unaona bwana? Sasa watu wako wanasahau kwamba na Paul Kagame na Yoweri Museveni wote lao ni hili, lao ni moja. Unaona? Yoweri Museveni na Paul Kagame wote lao ni moja, ni kudestabilize Est ya Congo. Leo kama tuko na mutualisation ya force kati ya UPDF na FARDC ndio, lakini zamani pia tulikuwa na operation Amani leo, sijui operation Amani Day, sijui vitu gani, Sokola vitu gani. Tulikuwa na FARDC na RDF. FARDC RDF ilikuwa mu nani moya ya kubatrake ba FDLR. Lakini wikendi vikashindikana, tukia tukapanzana. Sasa leo tuko na F na nani na UPDF. Mpaka mtoto wa nani wa Museveni iko naingia Mkongo gisi anajisikia. Anaingia Mkongo kia visiter matrupe yao yuko Mkongo ya gisi iko na menema operation ADF nalo. Wakati kule Beni mpaka leo niko na watu Beni wanasema ADF iko na tesa, iko na ua. Iko na ua watu sa nyama mpaka leo hii. Jana tu, jana hapo Kasereka ananiambia kule ni hatari, wanateseka na ADF. Sasa jiulize zile force mbili za UPDF na FARDC kule kwao, kule Ituri, wapi Beni, ziko zinafanya nini? Hakuna. Eske zinaonekana? Hazionekani. Lakini UPDF na FARDC wanashirikiana. Na huku Rwanda nayo inalalamika kwamba hapana, sio mie, ni Uganda ndio iliingiza M23. Ile M23 na Uganda, normalement tutakuwa na adui nani? Rwanda ma Uganda. Kwa hiyo inabidi tuwachange wote wawili. Sasa serikali ndio inabidi isimame hapa, ikuwe makini. Sio Muganda, sio Mnyarwanda, wote sio marafiki zetu, wale ni maadui zetu. Unaona bwana? Serikali ya Uganda, serikali ya Rwanda Wale wote wanashirikiana kudestabilize RDC. Kwa maana hiyo hapa sasa hapa ni kutapatapa sasa. Ni kutapatapa, lakini Wakongomani wote wanajua kwamba adui wa Kongo ni Uganda na Rwanda. Hilo wala hata halina siri. Kila Kongole anajua wanaoleta usalama mdogo DRC ni Uganda pamoja na Rwanda. Licha kwamba Rwanda anaweza akajisafisha sasa hivi, anaweza kusema kwamba yeye haiko nyuma ya M23, M23 ilianziaga Uganda, ndio yeye yenye iko natia fujo kule, wala yeye hayupo. Anashangaa gisi kona FARDC nini serikali ya Kongo gisi iko na mlaumu yeye kuwa nyuma ya M23, wakati M23 ni Wakongomani, M23 walianzia Uganda. Donc maneno mingi yenye alizungumzaka kwenye ile press conference, kiasi kwamba ukikaa chini uanze kufanya maandalizi ya maneno ya Paul Kagame, utakuja kugundua kwamba ndani yake kuna uongo mtupu. Kuna uongo mtupu. Kwanza akianza kuambia, akianza kuonyesha gisi yeye mwenyewe anapretend kutrace histoire ya Kagame, ya nani, ya vita ya Kongo. Unaona? Na gisi hali ya Kongo sasa hivi kunapitia. C'est dommage. C'est dommage en tout cas. Unaona? Hauwezi kumuelewa Kagame kwamba huu bwana juste iko natafuta nini. Na hiyo yote ni façon tu ya juu pia anakutanana na watu wengine wenye kuwa na akili zenye tuseme haziko strong. Ushaelewa? Juu mpaka mtu ufikia hatua ya kudanganywa na Paul Kagame, na maana akili zako hazifanyi kazi vizuri. Unaona, kwa sababu Paul Kagame hakuna solution yote yenye anaweza ikaileta kwa wale watu ambao yeye ana pretend kwamba atawasaidia. Hakuna solution yote pale. Zaidi tu ni kumassacre watu, kufaire massacre watu, kufaire tuer watu. Kwake yeye pale inakuwa iko ni advantage, kwa sababu anachukua, ana take advantage baada ya damu za watu kuwa zinapotoka. Kwa hiyo hilo ndio ambalo nilitaka niweze kukumbusha watu, sababu walisikia diskuru yake labda, lakini hawakutenir compte sana na hii langage yenye alikuja kuisema ya Uganda. Sasa tungoje nini ambacho kitakuja kutokea kati ya Uganda na Rwanda. Na utafahamu sio mara ya kwanza kwa Rwanda na Uganda wakitupiana maneno. Unaona bwana?
When you hear a notification chime, you can press and hold the action button to listen to the notification.
Sio mara ya kwanza kwa Rwanda na Uganda kutupiana maneno. Washa kutupiana maneno hivyo mara mingi tu, na mpaka inafikia tu mpaka watu wanasema labda Rwanda na Uganda wanataka kuingia vitani. Wanataka kupigana. Na hii ambayo nani amekuja kuisema Paul Kagame ya kuhusu Rwanda, na amezungumza hivyo wakati mtoto wa Yoweri Museveni Kainerugaba yuko Kongo huko anakuja kutembelea majeshi ya Uganda ambayo yako nafanya ile mutualization force between FARDC na UPDF, ambako wako wanafanya truck za wa ADF NALU huko maeneo ya Ituri pamoja na eneo ya Beni. Lakini yote kwa yote, licha ya kwamba wako wanafanya ile mutualization force, hakuna ambacho kiko kinaleta, hakuna faida ambayo kubwa kwa sasa hivi. Hapo mwanzo mwanzo tuliona jinsi waliweza kufanya ile operation ya pamoja, kweli ilikuwa ni kubwa na waliweza kuwa neutralize kabisa ADF, nasema hapa ADF, lakini hawaishi, hawamalizi kabisa, wako wanazidi kuongezeka. Unaona unasikia tena ADF walikuja waliua, walifanya hivi. Sasa tunajiuliza ADF nani UPDF na FARDC ile ambayo wako wanaita mutualization force, ile mutualization force iko inafanya kazi gani? Iko inafanya kazi gani? Wanafanya nini? Kwa nini wasi divorce tu ikuwe ile wakati ya FARDC na RDF? Ifo divorce tu juu haina maana. Wako kule ndani, lakini matunda yao ni madogo mno. Ni sawasawa na ile katika 100%, badala ya kufanya hata 70% huku unaishia kwa 5%, alafu unajinadi kwamba umefanya kazi kubwa. Unaona? Haya mambo yote yanakuwa hayaeleweki. Kwa hiyo watu inabidi wasimame na waanze kuyazungumzia.
Serikali ione ichukue maamuzi mengine ya kuachana kabisa na UPDF. Lakini pia na wasiwasi endapo wataachana na UPDF, UPDF pia itapita sasa inajigeuza sura upya, swate waanze kusupport tena ile ile ADF ama waendelee kuisupport M23 kisi wako wanafanya. Donc tuko mweta moya enye hatupaswi kuwa na rafiki sasa hivi. Yaani mwi region yetu ya Grand Lac hatupaswi kuwa na rafiki. Tunapaswa sisi wenyewe tujisimame kwanza, si wenyewe kama FARDC, kama nchi, tutengeneze kwanza mazingira yetu sisi wenyewe, tusimwamini ni Burundi, ni Rwanda, ni Uganda, ni Tanzania, ni nani. RDC kwanza ijichanganye eyo peke, itengeneze jeshi, itengeneze intelligence zake, iweke mipaka yake, ikiwezekana hata kufunga mipaka na nchi zote. Panda senka. Tufunge mipaka kwanza, kama ni panda senka, kama ni diza, hakuna kwenda nje wala nini. Umu ndani tujibale kwanza, umu ndani tutengeneze ti kuja kufungua hivi ikuwe ni kitu kingine. Kwa sababu Uganda na Rwanda ni nchi mbili ambazo ziko zinasaidia M23. Yeye Kagame asimtupie tu kana kabumbu Yoweri Museveni ili kujaribu kuyumbisha upepo bongo yake. Asijaribu kuyumbisha upepo, wote wawili wana support M23. Na wakati tutavunja huu muungano wa FARDC na UPDF, ndo utaona sasa waziwazi jinsi Uganda na yenyewe itakuwa impliqué nyuma ya M23 ama nyuma ya ADF. Sababu ADF ni barebele ba Uganda. Na banaweza pia kuna ni kuitransforme. No, sawa, bana transforme ADF, banatia kukichwa ya ADF Kongole, unajikuta ke ADF deja inakuwa ni ya Bakongole. Na wanasema bo, mwe mtabakisa kule mwanza kufanya hivi, tutakuwa tunapatia hiki na hiki. Et les choses passent comme ça. Unaona? Kwa hiyo hivi vyote ni vigilance ya nini? Ya gouvernement. Asante sana kwa wote ambao mko mnasikiza Baraka One TV kokote duniani. Nafikiri kwamba umoja ni nguvu na ushirikiano ni nguvu zaidi, lakini utengano siku zote ndio inakuwa ni udhaifu. So naomba wote kwa pamoja tuweze kushirikiana katika kila hatua, tuungane mkono ili tuweze kusongesha ili swala mbele. Kwa machache ambayo nilikuwa niko nayo hii mida ya mchana ndio hayo tu. Nitaka niweze kuwakumbusha, kuwaonyesha kidogo kile ambacho Kagame aliweza kukiwakisha kati yake na ndugu yake Yoweri Museveni, na huku yeye akijitoa kutokuwa nyuma ya M23, akiachia mzigo kwa nani? Kwa mjomba wake Bwana Yoweri Kaguta Museveni. Hatujajua reaction yoyote kutoka Rwanda, Uganda. Bado Uganda haijaweza kuajiri yote kutokana na hizi proposal Paul Kagame. So tusubirie huko mbeleni tuone nini ambacho kitakuja. Nina imani tu kwamba Kainerugaba Muhoozi, mtoto wa Yoweri Museveni, lazima naye atareagiri kwa sababu iko brutal sana. Kainerugaba hawezi kulikalia hili swala wazi kimya, lazima tu atazungumza. Tungoje tu, Kainerugaba lazima tu atazungumza. Ushaelewa? Kwa hiyo ni hivyo ndugu zangu, operation yetu Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Ya tunaendeleza hiyo operation yetu Saidia Mzalendo. Lengo letu ni lile lile tu, tuko tunakusanya kidogo kidogo kwa kila mtu kokote ambako wanapatikana, tunachangia kwa ajili ya kuweza kuwanunulia wazalendo chakula pamoja na mahitaji muhimu ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano Nord Kivu, Ituri kule, Sud Kivu. So tunafanya hivyo wa kidogo kidogo, huko na ngapi una ngapi, changanya. Tumia hizo namba ambazo unaziona hapo. Namba ziko hapo kwa screen, tumia hizo namba ambazo ziko kwa screen uweze kuwasiliana na B1 TV, alafu tutakupa maelekezo nini cha kufanya ili tuweze kupata ule mchango wako kidogo ambao uko nao. Asante sana kwa Asimwe Baguma Samuel ambaye yuko Czech Republic. Asante sana kwa Ramake Afrika Kusini. Asante pia kwa Papi Afrika Kusini. Asante pia kwa Jacques Bahati kutoka State huko maeneo ya Columbia, Missouri, kwa kuendelea kuwa pamoja na Baraka One TV, kuendelea kuisupport Baraka One TV pamoja na wote ndugu jamaa na marafiki. Najua kwamba sio hawa tu ambao wako na support sana B1 TV, ila nyinyi wote ambao mko na toa muda wenu kuweza kusikiliza habari zetu ni support kubwa sana. Hakuna support kubwa kama hii. Mnatoa muda wenu, mnasikiza habari zetu, mna subscribe, mna like, mna comment pia na mna share. Ni jambo moja la faraja sana, sababu bila nyinyi sisi hatuwezi fika kwa hii hatua. Tupo kwa hii hatua ni kwa sababu nyinyi mnaweza kuonyesha nguvu ya pamoja na kuamini kwamba hapa ndiko kwao na habari za uhakika, na hapa ndiko kwao na burudani za uhakika. Kwa hiyo kwingineko watakuwa wanawachezea masharubu, lakini hapa unapata taarifa za habari za ukweli kabisa baada ya uchunguzi wa kina. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, tukutane majira ya saa 9. Saa 9 tutazungumzia kuhusiana na ushindi wa FARDC. Sasa hivi ni ushindi tu, ni raha burudani. Sake kote wamechukua Nyiragongo yote kule, wamewapiga watu mpaka kuwafurudisha kwenye mpaka na Rwanda. Kwa hiyo mambo ni mazuri sana kwa FARDC. FARDC hoi viva, wako nasonga mbele.